Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, Bwana ametupa tafakari leo katika kitabu kile cha Isaya sura ya 5 mstari wa 4. Nami nikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na tafakari yetu inasema: je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Hili ni swali analoliuliza Bwana kwenye maisha ya mwanadamu. Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake, akawekeza pumzi yake ndani ya mtu na nafsi ikawa hai. Kwa hiyo uwekezaji wa Mungu ndani ya nafsi ya mtu aliyemuumba, ina maana ndiyo uhai wetu upo, na matokeo ya uhai ya maisha yetu yanabebwa na kile alichokiachilia Mungu ndani kwetu. Maanake ile ni mbegu aliipanda na nafsi ikawa hai ili ianze kuwa recorded na kuachilia matukio kwake Mungu. Lakini Mungu anashangaa, anakuja anakutana na vitu vya ajabu. Anaona kwamba mbona matokeo naona ni tofauti? Mbona vitu vinazaliwa huku kwenye zabibu, kwenye shamba hili ni tofauti? Mimi ni shamba la Bwana, wewe ni shamba la Bwana. Bwana alipotuumba alikusudia mambo mema yaonekane kwetu kulingana na yeye alivyo mwema. Tunaona kabisa alivyomuumba mtu Adamu na Hawa, yale ambaye yalitakiwa yaonekane kwao na siyo yaliyoonekana baada ya mwanadamu kuingiliana na shetani. Na walipoingia katika mazungumzo yale, tunaona lugha ya Adamu kwa Mungu ilibadilika. Hakuweza tena kutoa matokeo. Swali hili linakuja kwetu sisi. Ni matokeo gani Mungu anayaona katika maisha yangu ukilinganisha na viwekezo na kiwekezo alichoweka ndani yako? Yeye aliweka pumzi yake, lakini kila ninapopumua katika maisha yangu namwakilisha nani? Kwenye maisha yangu ninaponena namwakilisha nani? Matendo yangu yanamwakilisha nani? Maneno yangu yanamwakilisha nani? Mwenendo wangu namwakilisha nani? Tabia zangu zinamwakilisha nani? Yani kila kitu, muonekano wangu namwakilisha nani? Kwa sababu alichowekeza ni mbegu alipanda. Mimi ni shamba. Ni shamba kwa sababu definition ya shamba ni mwanadamu ambaye ametokana na udongo. Mwili, Mungu alichukua udongo akaufinyanga. Kwa hiyo mwanadamu ni shamba la Mungu. Kwa hiyo ni shamba la Mungu, amewekeza humo ndani. Na amewekeza akiwa anataka akutane na matokeo. Lakini kila kunapokucha anakutana na matokeo tofauti. Ndio maana leo anakuja na swali hili. Kwa yani muumba amekuja na swali kwa aliyeumbwa. Haya, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani yako wewe Helena? Ndani yako wewe Helena nisiyoitenda mimi. Hili ndilo ambalo linalokwenda kutusimamisha mbele ya kiti kikubwa cheupe cha hukumu. Usizunguke mbali kutafuta hukumu itakuwaje. Hukumu inaenda kutaka kutoa matunda, kutoa hesabu ya matunda yaliyokuwa yametakiwa kuzaliwa ndani yangu mimi ambaye ni shamba la Bwana na hayakuzaliwa. Ndio kivumbi kinaenda kuwa hapo, ndio kilio na kusaga meno kinaenda kuwa hapo. Lakini shetani alichofanya kwa mtu, mwizi, Biblia inamtambulisha kama mwizi, muuaji, hivyo kwenye Yohana 10:10. Mimi ambaye Bwana ameniumba, akafinyanga udongo, akaniwekeza huko, akaniweka huko ndani, kapuliza pumzi yake. Hiyo pumzi yake ndiyo itoe matokeo yanayofanana na yeye, lakini matokeo yanafanana tofauti. Jamani, definition ya wokovu ndiyo hiyo. Matokeo ya wokovu wetu ni nini? Wokovu is a lifestyle, ni maisha. Ni aina ya maisha ambaye tulipatiwa tuishi. Wokovu sio kukimbia kufanya hivi na vile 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 vile, alafu aina ya maisha tutakiwa kuishi tunaishi kumwakilisha shetani. My day to day life, ninapoishi hapa duniani, whom am I representing? Na represent nani? Namwakilisha nani? Namwakilisha nani? Lazima nimwakilishe Mungu. Sasa Mungu anauliza kwa sababu haoni anayemwakilisha. Kwa hiyo anauliza, jamani, kazi gani hiyo ambayo imefanyika huko ndani? Maana mimi naona matokeo mengine. Kila mnacholeta mbele yangu naona sio changu, ni cha yule mwovu adui shetani. Yesu alikuwa na wale Wayahudi kwenye Yohana 8, wakawa wanazungumza, na katika kuelezana Wale Wayahudi wanapinga, wanamwambia sisi Bwana, sisi baba yetu ni Ibrahimu, sisi. Yesu akawaambia nyinyi baba yenu ni Ibilisi. Baba yenu ni Ibilisi, maana yeye ni mwongo tangu mwanzo. Na nyinyi kama mnasema baba yenu ni Ibrahimu, mbona nyinyi waongo? Mbona mwataka kuniua? Matokeo, matunda yanayotokea ndani yetu yanamwakilisha nani? Yanamwakilisha nani? Bwana anakuja na swali na kuuliza. Hiki ndio kinachokwenda kutusimamisha kwenye kiti kikubwa kieupe cha hukumu. Ni hiki. Matunda gani yalizaliwa ndani yangu na yakiwa yametokana na nani? Matunda ya uovu yanayozaliwa ndani yangu yanatokana na shetani. Na kama yanatokana na shetani, ninawajibishwa. Ninawajibishwa kwa sababu shetani is a trespasser, amevuka mipaka yake kwa sababu ameingilia hemaya isiyo yake. Hii hemaya, pumzi ya Mungu, Mungu ameweka ndani yangu, ni mali yake. Na hiyo ndio inanifanya mimi niwe mali yake, kufanya mapenzi yake. Sasa ninapoyafanya mapenzi ya shetani nikifikiri kwamba niko safe, I'm not safe. Siku ile nitakapokutana na Bwana mwenye mimi aliyetoa pumzi yake, ndio atadai. Nilipanda mbegu mimi ya mahindi, nimekuja kukutana na choroko. Ni nini hii? Matokeo yako yote, maisha yako umeishi ni nini? Moyo uliokubali kushika, kubeba, kutunza yale yasiyo ya Mungu ndio utakaohukumiwa. Usikubali ukafika hapo. Leo Bwana ameuliza neno hili kwenye katikati ya maisha yako kabla haijafika mwisho, ili tuweze kulitafakari, ili inapofika mwisho tuweze kuwa salama. Ukisha tafakari, unaingia kazini, unatendea kazi. Tafakari lako siku ya leo, nani amepanda nini ndani yako? Je, kuna mazao ya aina ngapi ndani yako? Mungu ndio mpanzi wa kwanza. Aliyekuja kupanda kwenye shamba lake sasa ni nani? Kwa sababu Mungu ndio muumbaji. Alikuumba, alikupa mwili, ndio shamba lenyewe. Sasa uko ndani ya ardhi, adui alikuja kupanda nini? Ili ni swali ambalo ukalitafakari. Lakini unapoendelea kulitafakari, tambua kwamba baada ya kutafakari unatakiwa kumwambia Mungu, wewe ndio ulinipa pumzi yako na natakiwa niishi kwa ajili yako. Na uanze kuishi kwa ajili ya Mungu. Uanze kufanya sheria za Mungu, kutembea katika hizo, kufanya kanuni za Mungu, ili uhesabiwe haki kwake na usihesabiwe hukumu kwake. Tafakari yetu ya leo inatutaka kutafakari hayo. Mtakatifu, tujalie neema ya kuyatafakari, na si kutafakari tu, bali kuyatendea kazi. Tunajiweka wakfu mikononi mwako tukiomba ukaturehemu, ukatusamehe katika yale magumu mabaya tuliyoyafanya kinyume nawe, na ukatujalie neema ya kugeuka, kuachana na kuondoka katika yale mabaya ambaye bila kujua yule mwovu ndio shetani alikuja kupanda magugu, na alipoyapanda yakaota, na yalipoota yakaonekana ndiyo yanafaa, na yakabakia ndani ya maisha yetu tukiyaishi. Kwa utukufu wako Bwana, tunajiweka wakfu mikononi mwako. Tunaomba neema yako isiyoshindwa iwe pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo tunatoa tamko letu leo. Tunakataa kuishi katika matokeo ya maisha yanayomwakilisha shetani kuanzia siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Na Bwana ukatusamee tunapoungama dhambi hiyo, ututakase kwa damu yako takatifu, utuoshe kwa damu yako takatifu, ukatupe kukaa katika utukufu wako kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.